Tukiachana na taarifa hiyo, watu saba zaidi wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kulingana na takwimu za hivi punde zilizotolewa na kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Takwimu hizo pia zinaashiria kuwa watu 125 zaidi wameambukizwa virusi vya korona baada ya sampuli 1953 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita.
Katika muda wa wiki kadhaa zilizopita, visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 vimeonekana vikipungua hapa nchini na kufika chini ya asilimia 5. Kiwango cha maambukizi ambacho ni moja ya masharti ya shirika la afya duniani WHO ya kutangaza kuwa ugonjwa huo umedhibitiwa. Hata hivyo, kiwango cha maambukizi cha asilimia 6.4 kimenakiliwa hii leo. Hii ni baada ya watu 125 kugunduliwa kuwa na virusi vya korona. Takwimu za hivi punde zimefikisha 101,944 jumla ya visa vya maambukizi vilivyoripotiwa hapa nchini. Idadi ya watu waliofariki imeongezeka hadi 1786 baada ya watu saba zaidi kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Hayo yamejiri huku shughuli za kisiasa zikishika kasi na Wakenya wakidaiwa kulegeza kamba katika kuzingatia masharti ya kuzuia msambao wa COVID-19.
Na mnajua ya kwamba corona bado ipo na imeua watu wengi sana katika dunia, Marekani, huko Europe na sehemu zingine, na imeleta hasara kubwa. Hata sisi huko mbuga ya Masai Mara, kwa hiyo muda yote hakuna wageni kwa sababu ya ugonjwa huu ya corona.
Kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya, watu 112 wamepona kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 84,473 jumla ya watu waliopona nchini. Hata hivyo, watu 384 wangali wamelazwa katika hospitali mbalimbali na wengine 1333 wanahudumiwa nyumbani. Kati ya wale waliolazwa hospitalini, 39 wako katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.